Karibu sana katika kipindi chako maalum na grupu hii ya njia tatu za kutibu changamoto ya PID, na hii ni sehemu ya mwisho ya kipindi chetu. Wewe unahitaji kupata utatuzi wa changamoto hii. Sasa ni wakati ambao tunaweza kuwasiliana, tukapeana ushauri, tukapeana namna ya kwenda kutibu changamoto katika ile namna ambayo tunahitaji kuweza kutibu hii changamoto na kupona kabisa. Hatua ambazo nitakazozitoa ni zipi? Tuma ujumbe kupitia namba unaiona hapo katika grupu. Ikiwa hutaki kutaja maelezo yako watu wakayaona, lazima tupate privacy, tupate upembeni, mtu aweze kuchati na mimi pembeni ili niweze kumsaidia kutokea pale. Niambie changamoto yako iko katika stage gani? Niambie ni kitu gani kinachokutesa zaidi kutokea hapo. Kisha tutaweka ofa maalum katika group ya kuona stage 1 inatibika kwa gharama ya kiasi gani, stage 2 inatibika kwa gharama ya kiasi gani, na stage 3 inatibika kwa gharama ya kiasi gani. Na hii ni katika ofa maalum. Ofa maalum ambayo mtaipata katika mafunzo haya ambayo yameanza, yanayoenda kubadilisha afya ya mwanamke. Na hii tusisahau tu kuwa ipo katika mwendelezo katika ile theme au dhima ya sherehe ya siku ya mwanamke duniani inayosema muwezeshe mwanamke kwa ajili ya maendeleo haraka ya taifa. Tunamwezesha vipi mwanamke katika maendeleo ya haraka ya taifa ikiwa afya yake haiko salama ya kizazi? Kutokuwa na afya salama ya kizazi kwa mwanamke maana yake ni kutokuwa na kizazi kinachoendelea, na kutokuwa na kizazi kinachoendelea maana yake ni kutokuwa na taifa. Sehemu nyeti sana ya afya ya mwanamke ni mji wake wa uzazi. Sehemu muhimu sana ya afya ya mwanamke ni mji wake wa uzazi. Kwa hivyo pitia katika nukta hizi ambazo nimezieleza ili tuweze kupata tiba ya changamoto hii. Usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa, na usisahau kutuma maswali yako hapo tuweze kuyajibu katika mpangilio jinsi yatakavyoulizwa. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao wana changamoto hii. Hii ofa tutaiweka katika grupu ambayo itatumia kodi ya AB23. AB23 itakuwa ni ofa maalum code. Ukipiga simu, ukimpa mtu maelezo, mwambie aseme nimepewa ofa ya code AB23, nami nitaelewa kuwa ameipata kutoka katika grupu hili na tutamsaidia kwa ofa maalum ya 10% ya punguzo kutibu changamoto yake ya PID. Lakini pia changamoto zingine sasa za afya ikiwemo kisukari, pressure, changamoto za afya ya uzazi kwa akina baba, changamoto za matatizo ya misuli, matatizo ya viungo na changamoto zingine zote zitapata utatuzi na ushauri katika namna ambayo utapata punguzo, lakini pia ushauri maridhawa utakao kusaidia uweze kuitibu changamoto yako. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, nafurahi sana kuongea nawe katika siku ya leo. Mungu akubariki sana. Ikiwa ni mwaka ambao unatarajia kupata mtoto na changamoto ya PID inazuia ndoto hii, Mungu atakupokelea dua yako na utaweza kupona katika changamoto hii. Lakini nikukumbushe tu, nia thabiti ya kupona ni lazima uwe nayo. Wako wengi wanaosikiliza ushauri lakini hawachukui hatua. Baadaye tunawaona katika sekta za kensa wakiwa wanawekwa chemotherapy na wakichomwa na mionzi, na hii inapelekea ukomo wa maisha yao na kushindwa kuyafurahia maisha. Chukua hatua dada yangu, maisha ya kesho yanategemea afya yako ya leo.